Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, huu ni msimu wa Maulidi, kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Mtoro TV tuko katika mkoa wa Pwani, mji mdogo huu wa Kibaha, ambapo mazazi ya Mtume Muhammad yataadhimishwa hapa, yakiratibiwa kuandaliwa na Sheikh wa mkoa wa Pwani, Sheikh Hamisi Mtupa. Nyuma yangu kama hivyo ambavyo unaona, hii ni zafa. Tumetoka katika msikiti wa mkoa na sasa tutazunguka katika barabara tajwa, mwisho wote tutaelekea katika viwanja ambapo mazazi haya yatafanyika. Mtoro TV tuko hapa na tumehakikisha kwamba utayapata mambo haya kwa ubora, kwa sauti na picha angavu kabisa. Wenzangu nikiwa nimejipanga nao nyuma ya kamera yuko Jafari Chinsi. Katika TC ama katika sehemu ile ya mitambo ya kurusha matangazo atakuwepo Zuberi mwana wa Kisule. Mimi ni Sheikh Mungia Samjari na mwenzangu Mumba binti Faraji kuhakikisha kwamba unazipata sauti zetu zikiwa kwenye hali ya ubora wa hali ya juu. Nikwambie tu mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokea Kibaha mkoa wa Pwani. Na ukiwa unaendelea kupata haya mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivyo ambavyo unaona nyuma yangu mashehe hawa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, lakini walimu wa darasa kama hivi wakiwa wanaendelea na kaswaida hizi na dufu zikiwa zinapigwa kwa ubora wa hali ya juu. Basi ni kusikizishe kwanza dufu hizi zikiwa zinapigwa. Wakati ambapo dufu zinaendelea kupigwa na huku ustadhi wa madaris akiwa anaendelea kusikizisha kidogo kile ambacho kinafanyika katika mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah bihamdihi subhanallah alazim.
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 Subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Subhanallah bihamdihi subhanallah alazim.
Subhanallah bihamdihi subhanallah alazim.
Mtazamaji wa Mtoro TV, dufu ikiwa inaendelea kupigwa kwa ustadi wa hali ya juu na mashehe kama hivyo ambavyo unawaona wanafunzi pamoja na walimu wa madarasa kutoka maeneo tofauti wakiwa wanamsifu na kumswalia habibu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nirudie kukwambia tu haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Na hiki ambacho nakisikia, hii ni zafa ya Mauti Islamia, vijana hawa kutokea kule Tanga, lakini wakiwa wako mkoa huu wa Pwani katika kuhakikisha kwamba mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi inakwenda hivyo. Na hakika hata baadaye tutaiona samai yao, tutaiona samai yao baadaye inshallah. Twende pamoja. Na mtazamaji wa Mtoro TV, kwa mbali kama hivyo ambavyo unaona, hii ni Madarisi nyingine ambapo wao nao mara tu baada ya madarasa hii ya kwanza kuwa wametangulia, nyingine ndio ambayo inafuata kwa nyuma. Wote hawa katika kumsherekea, kumsifu pamoja na kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni msimu wa Maulidi, kuzaliwa ama kumbukumbu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoro TV tuko Kibaha, mkoa wa Pwani, ambapo mazazi haya ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaadhimishwa chini ya Shehe wa mkoa wa Pwani, Sheikh Hamisi Mtupa, akiwa ameandaa mambo kede kede, na tunataraji tutakuwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zubair bin Ali bin Mbwana. Tutakuwa naye muda mchache tu ujao. Endelea kuangalia Mtoro TV. Mtazamaji ambaye unaendelea Mtoro TV, upande huu wa kulia sasa, huu ni uchezaji mzuri kabisa wakiwa vijana hawa wa Madaras wanacheza namna hii mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ni vijana kutoka kule Mbezi, wilaya ya Ubungo, wakiwa chini ya shehe wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulidi Kidebe. Ni madrasa Irshadi hawa, kama hivi ambavyo naendelea kuwaona wataalamu wa samai, hupenda mimi kuwaita hivyo. Hii ni Irshadi kutokea kule Mbezi, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivyo ambavyo unaona, huu ni msafara mkubwa kabisa wa zafa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hivyo ambavyo mpiga picha wangu akiwa anakuonyesha umati wa watu wakiwa sanjari, lakini pia wana usalama kuhakikisha kwamba mazazi haya ya Mtume yanasherehekewa kwa amani na utulivu. Wanatusaidia hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini pia hichi ambacho unakiona nyuma kabisa kule, picha ile ambayo unaona, wale ni wakina mama tukiwa tuko mkoa huu wa Pwani, na sauti hii inasikika kutokea hapa maili moja katika mji mdogo wa Kibaha ambapo mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanafanyika. Wapiga picha wangu niwashukuru ambao niko nao hapa, yuko Jafari Chings kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri, lakini msaidizi kamera namba 2 yupo Zuberi mwana wa Kisule. Hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Naam, mtazamaji wa Mtoro TV, mambo ndio kwanza yameanza kupamba moto, na haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ni kutabisha hii madarasa ni Madrasati Irshadi kutokea kule Mbezi kwa Msuguri, ikiwa chini ya Sheikh Maulidi Kidebe, Sheikh wa wilaya ya Ubungo. Vijana ndo hawa wakiwa wanapiga dufu kwa ustadi, lakini pia ni wataalam wa samai kwa sasa jijini Dar es Salaam. Ni pongezi kwao, lakini haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtazamaji wa Mtoro TV, wakati vijana hawa wadufu wakihanikiza hivyo, lakini pia kwa mbali unaziona bendera hizi ambazo zimeandikwa Maulidi Mubaraka, Maulidi Mubaraka, zikiwa zimeshikiliwa na wanafunzi hawa wa mama hawa wakiwa sanjari na vijana wa madarisi hawa kuhakikisha kwamba mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaadhimishwa katika misingi ile ambayo inatakiwa, na dufu zikiwa zinaendelea hivyo. Nikuachie kidogo basi usikilize haya. Hili nalo ni kundi jingine likiwa linamsifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini naona wamama nao wa Twarikatul Kadiria hawako nyuma nao kuhakikisha kwamba haya yanapatikana. Basi nikuache kidogo msikie Muhammad Nabii anavyosifiwa. Naona hao ni vijana wa BAKWATA kutokea kule Kisarawe mkoa wa Pwani. Hao ni watoa huduma kwa jamii hawa wakiwa wameungana na Waislamu wa Kibaha hapa mkoa wa Pwani. Ikumbuke kwamba Kibaha na Kisarawe zote zipo katika mkoa huu mmoja wa Pwani. Na hili ni kundi la wamama Twarikatul Kadiria wakiwa wanamsifu Mtume Muhammad, lakini sanjari na Ibira Mzao wakiwa wamezishikilia wanamsifu Muhammad, Muhammad, Muhammad Nabia. Ni kuache kidogo uweze kusikiliza dhikri hizi. Na hili ni kundi la wamama watoa huduma kutokea kule Kisarawe mkoa wa Pwani. Hii ni BAKWATA Kisarawe, watoa huduma kwa jamii wakiwa na wao hawako nyuma kuhakikisha kwamba mazazi haya ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaadhimishwa. Vikundi viko vingi ambavyo vimefika hapa na kila mmoja anaweza kusifu kwa namna ambayo yeye mwenyewe anaiangalia. Basi ni kuache kidogo usikilize vitu ambavyo vinaendelea huku.
Nuru njema, nuru njema, nuru njema, nuru njema kwa mufti wetu, nuru njema, nuru njema, nuru njema, nuru njema, nuru njema, nuru njema,
Wakiwa wanamsifu Mtume wakisema nuru njema, nuru njema. Basi tukusikilizishe kidogo.
nuru njema, nuru njema, nuru njema kwa Mama Samia, nuru njema, nuru njema,
Nuru njema,
njema,
nuru njema, nuru njema kwa Mama Samia.
njema, nuru njema.
Ni kwambie tu mtazamaji, hii ni huduma kwa jamii BAKWATA MPF ambao wako hapa, wametokea kule Kisarawe mkoa wa Pwani. Tuko nao hapa katika mji mdogo wa Kibaha, maeneo haya ya maili moja. Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu ni wengi na wametoka katika eneo tofauti tofauti. Mtoro TV tuko hapa, lakini kwambie tu kwamba hii ni Mtoro TV, elimika nasi.
كريم حبيب كريم حبيب حبيب شفاء حبيب
Mumba,
كريم
una 6,000 wewe?
حبيب
Una 6,000?
كريم
Una shilingi 6,000 kwenye akiba yako?
حبيب كريم شفاء حبيب مختار ذكر الله ذكر الله حبيب مصطفى حبيب مصطفى.
Naam, Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivyo ambavyo unaona, hii ni picha ambayo imepigwa kwa mbali takribani kilomita 3 hivi kutoka usawa wa barabara kuu Morogoro Road, ambapo nyuma hii ni Zafa, adhimisho hili la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiwa wamezunguka barabara ya magereza, lakini sasa wakiwa wanaelekea barabara kuu kuelekea maili moja stendi ya zamani, ambapo ndipo adhimisho hili litafanyika. Na hii ni awamu ya kwanza tu, mara tu baada ya kumalizika kwa swala la asir pale msikiti wa mkoani ama msikiti wa mkoa, na sasa tunaelekea maeneo haya. Niseme tu hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaona, hii ni barabara ya kutokea magereza, lakini sasa tunaungana na barabara ya Morogoro Road ambapo mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa na vijana wa madarisi hawa wakiwa wanapiga dufu katika maandamano haya ambayo tumeanza nayo maandamano ya Zafa tukianzia msikiti wa mkoa, na sasa ndio tunaingia Morogoro Road kuelekea sehemu ambapo ndipo yatakapofanyika ama kituo chetu kikuu kitakuwa kiko pale maili moja stendi ya zamani. Nikwambie tu haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoro TV crew nzima tuko hapa kuhakikisha kwamba mambo hayo unayapata mubashara, lakini mara tu baada ya swala ya Isha ndipo jambo hili litaanza rasmi. Mtoro TV tutakuwa mubashara kupitia YouTube yetu ya Mtoro TV Online. Subscribe pale ili uweze kuyapata haya na mengine. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea Kibaha mkoa wa Pwani. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivyo ambavyo unaona maandamano haya ya Waislamu maarufu kama Zafa yakiwa yametokea msikiti wa mkoa, yakipitia barabara kadhaa kutokea barabara hii ya magereza, na sasa wameingia Morogoro Road kuelekea maili moja stendi ya zamani ambapo mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yataadhimishwa pale. Na mazazi haya ya maulidi haya yakiandaliwa yakiratibiwa na Sheikh wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Mtupa. Mtoro TV tuko hapa na tutaendelea kukupa kila ambacho kinaendelea. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaona pembeni yangu hapa, hii ni mapokeo sasa ya Zafa mara tu baada ya kuwa tumezunguka maeneo tofauti tofauti, na sasa ndio tunaingia viwanja hivi vya maili moja, viwanja hivi vya maili moja stendi ya zamani, kama hivi ambavyo unaona wanafunzi wa madarasa hawa kutoka maeneo tofauti tofauti. Lakini nyuma yangu huku, hii ni gari ambayo msafara mzima ikiwa imeongoza, na nyuma kabisa ndipo walipo wanafunzi. Nikwambie tu haya ni maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoro TV tuko hapa na matangazo utapata mubashara kuanzia muda wa swala ya Isha. Ungana nasi ili uweze kuyapata nawe moja kwa moja matangazo haya. Mtazamaji ambaye unaendelea kuyafuatilia haya, Shehe wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Mtupa akiwa sanjari na wageni wake, na Zafa ndio ambayo inaingia sasa katika viwanja hivi vya maili moja hapa Kibaha katika mkoa huu wa Pwani. Nirejea kuambia tu hiki ni kipindi cha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende pamoja sasa uendelee kuyapata haya moja kwa moja, na niwe karibu hapo uweze kuyasikiliza.
Na hii ni katika kuonyesha jinsi gani vijana hawa wa madaris ambavyo wanaweza kufanya kile ambacho kimetegemewa na wanacheza katika ustadi wa hali ya juu zaidi, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuingia kupokelewa kwa Zafa hii katika viwanja hivi vya stendi ya zamani hapa Maili Moja ndio ukamilifu wa awamu hii ya kwanza. Ilikuwa kwamba haya ni maandamano ya Zafa. Tumeanzia msikiti wa Mkoani, tumezunguka barabara zote, lakini mwisho tukaja tukatokeza barabara ya magereza, tukaingia Morogoro Road, kisha kuingia hapa viwanja hivi vya stendi ya zamani Maili Moja. Nikushukuru ambaye umefuatilia matangazo haya Zafa kutokea hapa Maili Moja. Hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chinsi sanjari na Zuberi mwana wa Kisule. Katika kurusha matangazo yuko Abedi Mbonda. Mimi siko peke yangu, niko na Mumba binti Faraji, lakini mimi niseme kwa upande wake tu ama kwa niaba yake Mumba niko naye, na mimi ndio nikiwa naendelea naye kuhakikisha kwamba jambo hili unalipata katika misingi mizuri. Mimi ni Sheikh Mungia, awamu ya kwanza tunahitimisha hivi. Hii ni Zafa. Karibu mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa Mtoro TV, Shehe wa mkoa wa Pwani akiwa yuko hapa, lakini sambamba anampokea sasa mgeni wake Mufti wa Tanzania Sheikh Abu Bakari bin Zubeir bin Ali ambaye ndiyo mgeni rasmi. Na haya kama hivyo ambayo unayaona sasa kupitia Mtoro TV. Nikwambie tu haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namuona bin Zubeir akiwa amefika hapa, lakini amepokelewa na Shehe wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamis Mtupa akiwa amempokea hapa. Na mtazamaji wa Mtoro TV, zoezi ambalo linafanyika hapa sasa ni skauti hawa wanaenda kumvisha scarf Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abu Bakari bin Zubeir bin Ali bin Mbwana, ndio anaelekea kuvalishwa skafu na skauti hawa. Ni zoezi hili la kuvalishwa scarf Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abu Bakari bin Zubeir bin Ali bin Mbwana. Zoezi hili linafanyika mbele ya Sheikh wa mkoa wa Pwani ambaye ndio mwenye hadhara hii, ndio ambaye ameiandaa Sheikh Hamisi Mtupa. Namuona Mufti akiwa taratibu amesubiri zoezi hili lifanyike, na skauti anaongea yale maneno ya kiskauti pale, na sasa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania ndipo sasa anavalishwa skafu ile na skauti hawa, zoezi hili likisimamiwa kwa karibu kabisa na Ustadh Athman Mtasha akiwa yuko karibu pale kuhakikisha kwamba skauti hawa wanafanya kile ambacho kinatakiwa. Nikwambie tu haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Kibaha mkoa wa Pwani, katika mji mdogo huu wa Kibaha. Skauti wakiwa wamemaliza kazi yao wanatoa heshima pale na wanaondoka. Mufti akiwa sanjari na mwenyeji wake sasa Sheikh wa mkoa wa Pwani anakaribishwa sasa pale juu kwa ajili ya dua ya pamoja mara tu baada ya kuwa Zafa sasa imehitimishwa rasmi maeneo haya. Ala nabii wa rasul. Mtazamaji wa Mtoro TV na kuna taarifa sasa ambayo inataka kutolewa hapa na Sheikh wa mkoa wa Pwani, Sheikh Hamisi Mtupa. Basi moja kwa moja tusikilize kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Takbir! Ndugu Waislamu, leo tuna furaha kubwa sana Waislamu wa mkoa wa Pwani kwa kuweza kumpokea kiongozi wetu wa kiimani, kiongozi wetu mkuu wa dini ya Kiislamu ndani ya nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abu Bakri bin Zubair bin Ali hafidhahullah. Takbir! Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, hawa ni Waislamu kutoka wilaya zote za mkoa wa Pwani wameshiriki katika zafa hii kuanzia asubuhi saa 10 mpaka hivi sasa magharibi, na hivi sasa tunashukuru kwa kuweza kuipokea zafa hii wakiwa ni wengi kabisa, kina mama, kina baba, majirani wote wamekuwa wakifuatilia zafa hii. Kwa muda huu tunashukuru kwa kuweza kuipokea zafa hii. Basi hivi sasa utatufanyia dua. Baada ya hapo Waislamu watakwenda kuswali magharibi, na kisha Mheshimiwa Mufti ataelekea kwenda kupumzika mpaka saa 3 kamili. Tutakutana tena katika uwanja wetu huu wa Maulid. Takbir! Karibu sana Mheshimiwa Mufti.
Inshallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mtazamaji wa Mtoro TV, dua ikiwa imehitimishwa hivyo,
ili magari yakae mwelekeo wa mahala pa kumsindikiza Mheshimiwa Mufti.
Ni matangazo yakiwa yanatolewa na Sheikh wa mkoa wa Pwani sasa. Sasa anamkaribisha mwenyeji wake sasa pale, na zafa imehitimishwa hivyo, na Sheikh wa mkoa wa Pwani amemwalika Mufti wa Tanzania. Mufti hakuja peke yake, amekuja na viongozi kadha waandamizi kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wako hapa. Nasi Mtoro TV tuko hapa. Nikwambie tu mtazamaji ambaye unaendelea kuyafuata haya, mara tu baada ya swala ya Isha ndipo zoezi zima la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu yatahitimishwa, ama yataanza, lakini pia kuhitimishwa pale muda utakapokuwa umefika. Nirejee kuambia tu wewe ambaye utakuwa umefuatia, mara tu baada ya Isha ndipo maulidi rasmi yataanza. Mtoro TV tutakuwa mubashara kutokea viwanja hivi vya Maili Moja hapa Kibaha mkoa wa Pwani. Nyuma ya kamera yuko Zuberi mwana wa Kisula akisaidiana na Jafari Chengsi. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia sanjari na sauti ya binti ambaye mtamsikia hapa, Mumba binti Faraji. Kwa pamoja tunasema hii ni Mtoro TV, elimika nasi.
Hii ni Mtoro TV.